Fema Radio Show. Sauti yako.
E bwana, inakuwaje msikilizaji wa Fema Radio Show? Yeah, wakati mzuri kabisa unakutana na kijana mwenzako hapa Rebecca Gyumi. Najua utakuwa unajiuliza kaka Muhammad leo yuko wapi eh? Si unajua majukumu hapa ni mengi nini, kwa hiyo leo nikamwambia itakuwa zamu yako basi. Kila siku tunasikia reporter tu wako Mbeya, wako Njombe. Kwa nini usiende ukaongea na reporters eh? Ukashirikiana nao. Kwa hiyo Muhammad basi katika kipindi hiki yeye yuko Mbeya na ndio atatuletea material na sauti za vijana wenzetu kutokea Mbeya. Lakini hakuna kinachoharibika hapa studio. Uko nami Rebecca Gyumi, na kama kawaida Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue ACT pamoja na TAHA kwa maana ya Tanzania Horticulture Association. Na leo basi msikilizaji wa Fema Radio Show, tukiwa kwenye mfululizo wa vipindi vya kilimo, tutakuwa tunaangalia swala zima la utafutaji wa mtaji katika kilimo cha mboga mboga na matunda. Na kama ilivyo ada na kawaida yetu, tunao mareporters wetu hawa kutoka Rungwe, Mbeya. Na kwa kuanza tujiunge na Charles Mpanji ambaye yeye alizunguka katika mitaa mbalimbali ya wilaya ya Rungwe kuwahoji wananchi wanafikiria tukisema mtaji wa kilimo tunamaanisha nini. Tujiunge na Charles Mpanji wa Fema Radio Show.
Sikiliza Fema Radio Show.
Asante studio, nipo KK hapa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, na lengo la kufika hapa ni kuonana na baadhi ya wananchi wa maeneo haya kutaka kujua namna gani ambavyo mtu anaweza kanufaika na mtaji na uelewa kuhusu maana halisi ya mtaji. Mbele yangu nakutana na kaka hapa. Kaka, habari yako?
Safi.
Naitwa nani?
Jacob Nundu.
Una uelewa gani kuhusiana na mtaji wa kilimo?
Hapana, sina uelewa, ningeomba tu nieleweshwe.
Naitwa Juma Mwaipaja.
Una uelewa gani kuhusiana na mtaji wa kilimo? Mtaji wa kilimo ni nini?
Mimi naelewa mtaji wa kilimo ni nguvu ya mtu mwenyewe katika mazingira anaoishi. Sasa anatumia nguvu, ndo ninachojua kwamba ndo mtaji wa kilimo.
Moze Kyando. Aha. Inasumbua vya kununulia vile vya msingi wenyewe, tuseme kununulia mbolea, pembejeo zote kwa ujumla, madawa, mbolea, ndio vinavyosumbua sana sana.
Mama, habari yako? Okay. Una uelewa gani kuhusiana na mtaji wa kilimo? Mtaji wa kilimo ni nini?
Ngamanya juba sijui.
Mtaji wa kilimo naelewa kama mtaji wa kilimo ni nguvu zangu, kwa sababu mtaji wa kilimo ni nguvu zangu, kwa sababu mtu unaandaa kilimo chako, mbolea, madawa, vile miche kama unapanda kama mchicha, kama vile chainizi, mahindi, maharage na kadhalika.
Kuhusu kilimo kwa kifupi ni kwamba naelewa kwamba hasa unashirikisha nguvu. Vile vile unashirikisha na mtaji kidogo, unaweza kama mfano kuanzia samadi, kwa mfano kama kilimo chetu cha wilaya ya Rungwe hapa tunalima migomba. Tunapoanza kupanda ile migomba lazima uandae samadi. Alafu pili, kama unaweza kuwa na mtaji basi unaweza kutafuta vijana wa kukusaidia hiyo kazi.
Mimi naitwa Daudi Ngemera. Kwa upande wa mtaji wa kilimo, huwa wanatumia nguvu zako pia na juhudi za kimaarifa au kutafuta ujuzi kwa mtu mwingine, na baada ya kutafuta ujuzi wa mtu mwingine kuna vitu ambavyo vinaweza kukusaidia. Unaweza kutumia samadi, unaweza kutumia majani ambayo ni chinga kwa ajili ya kubadilisha udongo ukawa na rutuba.
Mimi naitwa Victoria Kipageme. Mtaji wangu wa kilimo ni nguvu zangu mwenyewe. Kingine ni mfano kwa nguvu zangu mwenyewe, afu na kuweka vibarua kwa kunisaidia kidogo.
Mtaji wa kilimo naelewa kwamba unaniletea faida nyingi, na pia nikitaka kujiingiza katika kilimo niwe na shamba, pesa, kikubwa pesa. Unajua bila pesa huwezi ukalima.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ya wakazi wa KK hapa wilayani Rungwe kuhusiana na mtaji wa kilimo, namna gani ambavyo mtu anaweza kawa na mtaji wa kilimo na akanufaika na kilimo hiki kupitia mtaji huo ambao atakuwa nao. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Charles Mpanji wa Fema Radio.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Sawa basi, huyo alikuwa ni Charles akituletea sauti za wananchi wa Mbeya wakiongea na Fema Radio Show kuhusiana na maoni yao. Na wewe basi msikilizaji, kama una maoni yako Itakuwa freshi sana kama utatutumia kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Bado tuko na Charles Mpanji, ripota wetu huyu akiripoti kutokea Rungwe, Mbeya, na hivi sasa basi anatuletea Jipange wa Fema Radio Show, mwanamke ambaye au naweza nikasema mdada ambaye katika shughuli zake za kilimo mwanzoni alikuwa anapatapata shida hivi kupata mtaji kwa sababu alikuwa peke yake, na hapa basi atatushirikisha ni njia gani alitumia kuweza kupata mtaji na jinsi gani anaendelea na kilimo chake. Charles, karibu tena umlete Jipange.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Show ya kiganja. Jipange.
Asante kutoka studio. Nipo katika kijiji cha Ilolo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, na hapa nakutana na mama ambaye atatueleza mengi kuhusu mtaji wa kilimo. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Tumaini Elamu Mwakolo.
Na mama, wakati unaanza kilimo cha mboga mboga na matunda, ni njia gani ulitumia kupata mtaji na kuanzia shughuli ya kilimo?
Mara ya kwanza nilikuwa na bangaiza tu kuokoteza okoteza, lakini baada ya hapo kuna wataalamu walikuja kutuelimisha kuhusu kilimo. Walivyotuelimisha wakatupa na mikopo, tukaanza kulima. Kwanza tulikuwa tunalima ovyo ovyo, lakini wakatuelekeza jinsi ya kulima, kuweka matuta, ndio tukaanza kulima namna hiyo na kutupa mikopo pia.
Jipange.
Na ni mbinu zipi unatumia kuhakikisha kwamba mtaji wako unakuwa na kuendelea kukupa faida zaidi kupitia kilimo hiki?
Mbinu ya kwanza ni kwenda shambani kila wakati, mara kwa mara. Mbinu ya pili, nikipata pesa huwa naweka kwenye vikundi kama vikoba. Mbinu ya tatu ni kulenga soko. Mfano, kwa kipindi hiki masoko yanasumbua, na kipindi hiki tunategemea kupanda mahindi kwa sababu kipindi hiki mahindi wengi hawalimi. Kwa hiyo tunalima mahindi ya kukwanyua kwa ajili ya kuuza. Mbinu ya nne ni kulima vitu tofauti tofauti, mfano maparachichi, ndizi na mboga mboga. Pia nina bwawa la samaki na ng'ombe pia na ufugaji wa kuku.
Jipange.
Na kujiunga kwako kwa vikundi mbalimbali kama ulivyosema kwamba mnatumia sasa hivi vikoba, imesaidiaje kukuza mtaji wako wa kilimo?
Kimenisaidia kwa sababu mtaji wangu wa kilimo unabaki pale pale, na tukivunja mwisho wa mwaka tunavuna 500,000 kwa mwaka. Zile hela zinanisaidia ada watoto shuleni, hospitalini, pia na shughuli mbalimbali. Naongezea kwenye mtaji wa kilimo.
Jipange.
Na kuna msaada wowote wa ushauri ambao uliwahi kupata kutoka kwa taasisi au benki kuhusu elimu ya kuweka akiba na kukopa?
Kwa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tunaanza sio muda mrefu, hatujapata.
Na katika kukuza sasa kipato chako kupitia kilimo cha mboga mboga na matunda, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Mfano, mvua ikinyesha nyingi, mboga mboga zinaungua, zinatakiwa yani sehemu kavu. Kwa kipindi hiki cha mvua huku, kwa mfano huku kipindi hiki cha mvua huwa mboga zinasumbua sana. Ndio maana wataalamu wakaja kutupa msaada wa makapeti kama haya, ndio tunayotumia kwa ajili ya umwagiliaji. Ndio tunalima sana kipindi ambacho mvua hainyeshi. Changamoto nyingine ni soko. Mfano mwaka jana soko lilishuka mpaka cabbage Chinese tulikuwa tunauza shilingi 100, lakini kwa wakati mwingine, wakati wa nyuma huko tulikuwa tunauza shilingi 500 cabbage moja. Na fungu la Chinese kwa wakati mwaka jana tulikuwa tunauza shilingi 100. Kipindi hicho wote wengi tulilima, ndio maana soko likayumba.
Jipange.
Sasa mama, ikitokea mtu akaomba ushauri kutoka kwako, ni vitu gani azingatie na kupata mtaji, lakini vile vile mtaji wa kuanzisha kilimo cha mboga mboga na matunda, nini utakuwa ushauri wako kwake?
Ushauri wangu kwake, kwanza aipende kazi na ajitume kila siku kufanya kazi. Asikate tamaa, kuna kupata na kukosa, aendelee na kazi. Pia nitamwelekeza jinsi wataalamu wanavyofanya, nitawajulisha wataalamu waje kumwelekeza zaidi.
Na msikilizaji, tumeweza kumsikiliza mama kutoka katika kijiji cha Ilolo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ambaye ameeleza masuala mbalimbali kuhusiana na kilimo cha matunda na mboga mboga ambacho hiki kimeweza kumnufaisha kwa namna moja ama nyingine. Kutoka hapa katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, sina la ziada. Mimi naitwa Charles Mpanji wa Fema Radio.
Jipange. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Baba Tunu aka mme wa Tuli ndo muda wake huu hapa. Kama hujanifahamu namaanisha Bwana Ishi, ndo muda wake huu wa kutuletea mambo yake ndani ya Fema Radio Show. Leo sijui anamwambia nini Tunu. Hem, tusikilize.
Ruka juu.
Mambo barabara. Unaona mwanangu? Unaona binti yangu Tunu? Kazi tulioifanya, mambo safi kabisa. Angalia bustani yote, mbegu tulizopanda zote zimeota vizuri. Si unaona? Tuta hili mbegu zimeota vizuri zote. Tuta hili inayofuata unaona mbegu zote zimeota. Sasa umeanza sasa.
Usikanyage hizo mbegu zilizoota Tunu mwanangu. Mbona hivi? Hivi unajua hizo unazokanyaga ni pesa? Na unajua mtaji wa hii bustani tulioanzisha tumeupata wapi? Huwezi kujua na sikukwambia. Sasa ngoja nikwambie. Mtaji wa bustani hii tumefanya pasu kwa pasu, nusu kwa nusu. Yaani mama yako amechangia nusu kutokana na shughuli anazozifanya, na mimi baba yako nimechangia nusu kutokana na shughuli tunazofanya, ndio tumepata mtaji wa kuanzisha hii bustani. Sasa wewe usikanyage. Umeelewa? Tusigombane bwana. Na tumezungumza mama yako, lengo la hii shughuli yetu ya bustani ya mboga mboga na matunda isiishie hapo. Tunataka tupanue wigo, tuwe na shamba kubwa. Yaani hilo shamba likiwa kubwa, tutakuwa na mboga kede kede, matunda kede kede. Tukishauza hayo mazao sasa, pesa tunazozipata tunataka tuanzishe SACCOS. Ili watu waje kukopa, waweze kupata mitaji mbalimbali. Kama itakuwa shughuli za kilimo za mboga mboga na matunda, sawa. Kama wanataka waanzishe biashara za magenge, sijui duka, sawa. Cha msingi ni marejesho warudishe kwa wakati unaotakiwa. Sababu kukopa au kukopesha, kudai au kudaiwa ni sehemu ya maisha tu. Tena nitawaeleza kinaga ubaga. Ukitaka kuja kuchukua mkopo kwangu, uje uchukue mkopo kwa malengo, sio bla bla. Sio unachukua mkopo unaenda kujenga heshima kwenye vikao vya harusi, au unachukua mkopo unaenda kujenga heshima ba. Maana yake nini? Nitawaambia tena, nitawafokea. Chukua mkopo kwa malengo. Unasema na wewe utachukua mkopo? Wewe Tunu, wewe uchukua mkopo kwa ajili gani? Kununua nini? Kununua pipi? Ah. Wewe wacha maneno yako wewe. Ha.
Yes, huyo alikuwa ni Bwana Ishi, msikilizaji wa Fema Radio Show, akizungumza nasi kupitia mtoto wake Tunu ambaye amekuwa akiongea naye kwa muda mrefu sana kuhusiana na masuala ambayo tunazungumza ndani ya Fema Radio Show. Muda huu hapa basi, msikilizaji wa Fema Radio Show, twende tukamsikilize jembe jembeni wetu wa leo, mtaalamu ambaye anatuelezea kwa kina kabisa. Tukizungumza masuala ya mtaji tunamaanisha nini? Mtaji na mkopo una tofauti na kuna umuhimu gani basi kwa wakulima kuwepo kwenye vikundi ili kuweza kupata mtaji? Na kutuletea jembe basi tunaye ripota wetu Grayson Sarufu akitokea Mbeya, na yeye basi amepata nafasi ya kumuoji mtaalamu wa masuala ya kuweka na kukopa kuhusiana na mada yetu ya leo. Tumsikilize, alafu tutarudi tena nikwambie nini kinaendelea hapa ndani ya Fema Radio Show.
Panda ubora, vuna hongera. Jembe jembeni.
Asante sana studio, nipo katika ofisi za idara ya kilimo ndani ya jiji la Mbeya, na mbele yangu na ujana na mtaalamu wa masuala ya kuweka na kukopa hasa kwenye masuala ya kilimo. Na kwa kwanza ataanza kujitambulisha majina yake.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Isaac Kapangara, ni afisa ushirika kutoka ofisi ya ushirika jiji la Mbeya.
Nataka kujua kutoka kwako kuna uhusiano gani kati ya mkopo na mtaji?
Mahusiano kati ya mkopo na mtaji ni kwamba mtu akishakopa mkopo, anapopeleka kwenye mradi, kwa mfano amekopa pesa, anaamua kuanzisha labda kilimo, akaamua kununua mbegu, akaamua kununua mbolea na baadhi ya pembejeo zingine ambazo zitamsaidia katika kuendeleza shughuli zake. Kwa tayari zile fedha zinakuwa zimebadilika kuwa nini? Kuwa ni mtaji, kwa sababu hizo pesa zitatumika kuzalisha ile mali. Kwa hiyo kutoka mkopo kuwa ni mtaji.
Jembe jembeni.
Na mkulima anatakiwa afanye nini ili kukidhi mahitaji na sifa ya kupata mkopo?
Kwanza ni lazima awe ni mkazi wa eneo maalum ambaye anafahamika, na pia atambulika kwa shughuli hizo kwamba yeye ni mkulima wa eneo hilo. Kisha akishafahamika hivyo, anaweza akajiunga na chama cha ushirika akiba na mikopo. Akishajiunga chama cha ushirika na mikopo, akitimiza na masharti yake, atapewa mkopo ambao mkopo ataubadilisha kuwa ni mtaji. Kwa sharti moja hapo ni kwamba lazima huyo mtu awe anatambulika kwa ukazi wake na shughuli zake anazozifanya.
Jembe jembeni.
Vikundi vya kuweka na kukopa vina umuhimu gani kwa mkulima wa mboga mboga na matunda?
Umuhimu wake ni kwamba akishakuwa mwanachama atapata mkopo. Akishapata mkopo huo ataupeleka kwenye shughuli za nini? Za kilimo. Mahusiano yake ni kwamba akishakuwa mwanachama, akishakopa zile pesa akiziwekeza kwenye chama hicho, kwenye shughuli hizo za kilimo hizo, manake tayari kuna mahusiano makubwa tu, kwa sababu ule pesa alizozipata kwenye chama cha ushirika wa akiba na mikopo tayari amezipeleka kwenye shughuli za nini? Za kilimo. Kwa hiyo akishazalisha, manake ni kwamba atauza, akishauza mazao yake atarejesha mkopo. Akisharejesha mkopo wake huo tena, baada ya kumaliza mkopo tena anaweza kukopa mkopo mwingine. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa tu kati ya mkulima na ushirika wa akiba na mikopo.
Jembe jembeni.
Katika swala jingine, wanawake wakulima wana mwamko gani katika kujiunga Na uzalishaji wa vikundi vya kuweka na kukopa?
Sasa hivi ni kama wanawake wana mwamko mkubwa sana katika masuala ya kiuchumi, na hata ungeenda masokoni sasa hivi idadi kubwa ya wafanya biashara ukienda kwenye masoko ni wanawake, na hawa wanawake ukiangalia wanauza mboga, nyanya, vitunguu na kadhalika. Sasa ukiuliza kwamba natoka mtaji anapata wapi, wakati mwingine mkopo hiyo wameipata kwenye nini? Kwenye vikundi vya kukopeshana.
Jembe jembeni.
Na ni changamoto zipi ambazo mkulima anaweza kupata pindi asipokidhi matakwa ya uombaji wa mkopo?
Wakati mwingine akuta huyo mkulima hajatimiza vigezo. Kwa mfano, anaweza kuwa pengine amepanga. Sasa kama amepanga anahama hama eneo. Sasa kama anahama eneo, maana yake ni kwamba kutambulika kwake kunakuwa ni kugumu. Lakini kama anakaa eneo moja maalum ambapo ni permanent, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwamba anatambulika. Sasa changamoto ndizo zinazowakabili walio wengi. Na wengine pia ni kwamba kutokana na biashara wanazozifanya, kwa sababu ya changamoto za kibiashara. Unavyojua soko huria nalo lina matatizo yake. Ni kwamba utakuta bidhaa nyingi sokoni zinarundikana, anachukua mkopo mahali, analeta kwenye soko kuuza bidhaa zake, bahati mbaya sana zinakosa soko, baada ya kukosa soko anapata hasara. Kwa hiyo changamoto za kibiashara zipo, ni nyingi tu, ambazo kwa kweli ni changamoto ambazo zinalikabili taifa kwa ujumla, kutokuwa na soko la uhakika la bidhaa ambazo mwanachama mtu anaziuza sokoni kulingana na mwingiliano wa bidhaa mbalimbali, kwamba kila mtu anaamua kufanya biashara. Kwa wakati mwingine huwa tatizo ni soko, analeta kwenye soko bidhaa zake zinakosa soko.
Jembe jembeni.
Mara nyingi wakulima husema wataalamu wa kuwapatia elimu hawapo na wataalamu husema wakulima ndio hawaji kufuata ushauri. Unalizungumziaje swala hilo?
Swala hili kwa kusema kweli wataalamu wapo. Kwa mfano katika masuala ya ushirika akiba na mikopo, ofisi za ushirika jiji zipo na tuko kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Na pia tumekuwa tukitoa elimu kupitia kwenye vyama vya ushirika akiba na mikopo mpaka vyama vingine vya tuna vyama vya umwagiliaji ambavyo ni vya kilimo. Na kwa kweli tunalisikia tasema sema wataalamu hawapo wapo, nasema mbona wengine wamefanya, sasa ambao wanasema kwamba hawapo wametupata wapi? Na tukiona masuala ya kilimo, wataalamu hata kwenye kata wapo, wanapatikana kila siku wapo, lakini ni yale tu mahusiano kwamba wakati mwingine inawezekana mkulima anaweza kashindwa kujua kwamba hawa wataalamu wako wapi, lakini wataalamu wako kwenye ofisi za kata.
Jembe jembeni.
Nini ushauri wako kwa wakulima wa kilimo cha mboga mboga na matunda kuhusu njia bora ya kupata na kukuza mtaji zaidi?
Wanaweza kuunda vikundi vya kilimo ambavyo kisha ndiko tukishavitambua tuna vishauri kwamba jiungeni na SACCOS ili muweze kupata mitaji kwa ajili ya shughuli zenu.
Hakika msikilizaji, utakuwa umepata taswira kamili namna ambavyo unaweza kukopesheka na kuendeleza shughuli zako za kilimo, na jambo la msingi ambalo limesisitizwa na mtaalamu ni pamoja na kuunda vikundi. Nikiripoti kutoka ofisi ya idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika jiji la Mbeya, mimi ni Grayson Salufu wa Fema Radio Show.
Jembe jembeni.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Bwana Grayson, imekuwa poa sana. Asante kwa kazi nzuri kabisa ya kumuoji jembe jembeni wetu wa leo kwenye Fema Radio Show. Msikilizaji, kama unavyojua, Fema Radio Show inakufungulia siri tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, kilimo na jinsi gani basi unaweza ukawa kijana mjanja kabisa hapa Tanzania. Na kwa maana hiyo basi muda huu twende tukaburudike, na naleta wimbo huu basi unaitwa Siri, Kaimba Barnaba akishirikiana na Vanessa Mdee aka Vimani. Burudika ndani ya Fema Radio Show.
Treni langu la kutongoza limefunga breki na kitundo wewe. Kipenzi, sina mengi mimi, sio mtoto wa mjini, nimefundwa janoni kipenzi.
Hadithi hadithi uongo njoo, haya nieleze porojo, mi bado mdogo. Hivi ni juzi ulikuja na maua, ulikuwa na barua, ila sikuifungua.
Fema Radio Show.
Why? Ungesoma ndani ungejua vingi, vile moyo wangu ulivyojawa na vigingi. Wewe una mume nami na mke, twaweza iba bado wasishituke.
Fema Radio Show.
Kumbe muhuni Nyumbani tumekulia kwenye dini.
Fema Radio Show, sauti yako.
Penda wako nyumbani kwanza, kisha unipende mimi.
Asante kwa muda wako, nimependa majibu yako.
Fema Radio Show.
Hivi nikuulize swali, anavyotoka mumeo, unajua mangapi anafanya? Mimi ni muongo, niseme nini muongo? Kila kitu muongo, maneno yangu hayakuvuna pendo.
Unajibu useme nini? Maneno yako kibaya zaidi mke wako akijua.
Fema Radio Show.
Kumbe muhuni hakusiwezi kushare penzi no.
Hapana, no,
Kasoro yangu nini? Si una mke yule amekosa nini?
mbona no, mbona no.
Oh, yeah. Ooh. Ebo.
Ukikubali nitakupa kagari na visalari, utakuwa bonge la sister.
Alinifunza mama niogope wavulana, nikae mbali nyie wabaya sana.
Kwanza ningekuomba kipenzi ukubali, tutafanya siri ya watu wawili.
Utaniponza kwa jambo hili, hamnaga siri ya watu wawili.
Kama ukikubali
Fema Radio Show, sauti yako.
Kalamu na karatasi, button na vidole, sema na Fema.
Yes, baada ya burudani hiyo basi muda huu hapa tunasema na Fema, sehemu ambayo unapata kusikia ujumbe wako mfupi ukisomwa, lakini pia ni sehemu ambayo unapata kusikia mshindi wa swali la wiki iliyopita. Naomba nianze na ujumbe mfupi ambao nimepata kupitia namba yetu ya 0753 003 001. Huyu hapa anasema kwenye masuala ya kuandaa shamba, vitu vya kuzingatia, ya kwanza ni kuandaa budget, ya pili unaandaa soko la kuuzia mazao yako, tatu kuandaa shamba, kuandaa shamba yenyewe na yenyewe ipo kwenye list, ya nne ni kujua ni nguvu kazi gani unayohitaji. Mimi ni Gaspar E Manda kutoka Kilimanjaro. Haya ni maoni yake hayo, nimeyasoma. Huyu mwingine anasema cha kuzingatia, uwe na shamba; pili, kusafisha shamba lako; tatu, kuandaa mbegu na mbegu ziwe bora; nne, kuandaa vitalu vya kuoteshea mbegu; na tano ni kulinda wanyama waharibifu. Jina langu ni Emmanuel Amos kutoka Babati, Manyara. Asante sana Amos kwa kusema na Fema Radio Show. Msikilizaji, na message nyingine hapa inatoka kwa Omari Hassan wa Tanga. Yeye anasema mkulima wa kilimo cha mboga mboga anatakiwa kuzingatia haya wakati wa kuandaa shamba. Kwanza, eneo lenye rutuba; pili, kuweka matuta; na tatu ni kuchagua mbolea, yani mbolea bora. Omari huyo Hassan, meseji yake hiyo nimeisoma. Msikilizaji wa Fema Radio Show, muda huu hapa nafikiri itakuwa nzuri zaidi tukimfahamu mshindi wa swali lililopita, ambao tutaka kufahamu ni kwa jinsi gani basi unaweza ukaandaa shamba lako. Naye si mwingine basi ni Pili Ali au Mrs. Juma Kijanga wa Kikonda, Singida. Pili Ali, hongera sana. Naye alijibu swali letu kwa kusema, kwanza, mkulima azingatie kusafisha shamba; pili, kuchoma masalia ya mazao ya msimu uliopita ili asiweze kuathiri mbegu zitakazopandwa; pia kutifua na kupiga haro. Pili, azingatie sehemu ya shamba aliyoichagua isiyo kwenye mteremko. Tatu, andae mbolea ya kutosha. Nne, kuzingatia pembejeo ambazo zinaweza kuhimili ukame, na mwisho kabisa kuangalia soko ili kuweza kunufaika na mazao. Na huyo basi ndo mshindi kwa swali la wiki iliyopita. Na swali letu la wiki hii basi linauliza, jinsi gani mkulima anaweza pata mtaji kwa ajili ya kuendesha shughuli za kilimo? Ni jinsi gani mkulima anaweza pata mtaji kwa ajili ya kuendesha shughuli za kilimo? Na kutujibu, andika neno radio, acha nafasi, andika jibu lako, kisha tuma jibu lako kwenda namba 0753 003 001. Fema Radio Show ina zawadi nyingi sana kwa ajili yako wewe msikilizaji. Tujibu, huwezi jua.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Moja ya segment ambazo nazipenda sana kwenye Fema Radio Show, labda zaidi kwa sababu zote nazipenda, ila hii hapa ni zaidi, ni sehemu ya mishe mishe za shamba, sehemu ambayo unapata kucheka, lakini pia ukijifunza zaidi. Hem, Tumsikilize Elam Felix, yeye ana mishemishe yake hapa. Inahusu nini? Ilikuwaje mpaka anaikumbuka mpaka leo? Yuko hapa kutuambia zaidi.
Mishemishe za shamba.
Mimi naitwa Elam Felix Mwakolo. Mimi katika maisha yangu toka utoto nina hobi ya ufugaji, lakini zaidi nikabezi kwenye kuku kwa sababu toka awali mzee wangu aliwahi kufanya kazi ya ufugaji wa kuku kwa mishonari wa kwanza. Lakini nilipopata mtaji mdogo wa kuweza kutosha kununua kuku 10. Hao kuku 10 nilianza kuwafuga kwa njia ya kisasa. Nilivyowafuga nikafanikiwa kufikisha mpaka kuku 99. Baada ya 99 nikafanikisha kutotolesha vifaranga 250 ambavyo viliendelea kukua mpaka vikafikia hali ya makinda. Ndipo hapo nilipopata na ajali ya pikipiki barabarani, niligongwa na gari. Basi sikuwa nafahamu yoyote ndani ya siku 4. Kwa nilikuwa na kijana anisaidia kufuga, lakini alishindwa kuamudu wale kuku kuwafuga. Ikabidi vifaranga vianze kufa kimoja baada ya kingine. Baada ya hapo nikarejea nyumbani, nikawapanga vizuri nikiwa naumwa bado naumwa na natembelea magongo, nikawaelekeza namna ya kutunza. Lakini bahati mbaya siku hiyo hiyo naondoka kwenda Songea usiku wa manane, banda lilishika moto. Kwa kuku wote wakateketea. Na huku natakiwa nikatibiwe, nitumie gharama. Pesa ndio hiyo imepotea. Basi mwenye moyo wa upendo akanisaidia kwenda kutibiwa mpaka Songea. Nimetibiwa, hata walishindwa kunipa taarifa za kwamba mfugo wako umeungua. Kwa hiyo hapo nikakata tamaa, hata nikatamani bora nife, kwa sababu nikajua mfumo wangu wa maisha umeshaharibika, siwezi kupata tena mtaji, nikakata tamaa. Lakini baada ya hapo mke wangu aliendelea kunitia nguvu, kunipa faraja. Ye mwenyewe akaamua kwanza kulima mboga mboga. Hakuwahi kubeba pampu, lakini aliamua kubeba pampu. Aliamua kulima. Hatimaye akafanikiwa kidogo, japo ni bahati mbaya tena ikawa ni mkosi. Mazao yalikuwa mazuri, anavuna vizuri, lakini soko hakuna. Kwa bado tukaendelea katika hali ya kuwa na machungu ya kukosa mtaji.
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Basi bwana, hayo ndio yalikuwa mambo ya Mr. Elam Felix kwenye mishemishe za shamba. Na kama kawaida ukishasikia mishemishe za shamba ndio inafikia ukingoni. Na kama ilivyo kawaida yetu, hatuwezi kukuacha tu hivi hivi, lazima tukumbushiane masuala muhimu ambayo tumejifunza leo kwenye kipindi cha jinsi gani mkulima anaweza katafuta mtaji ili aweze kufanya kilimo cha mboga mboga na matunda. Jipange wetu amezungumza vizuri sana jinsi gani kuwepo kwenye kikundi kulimsaidia kupata mtaji, lakini pia kuongeza tija katika kilimo chake, kitu ambacho hata jembe wetu wa leo amesisitiza vile vile. Mimi napenda pia kusisitiza ni muhimu kujiunga na vikundi mbalimbali ambavyo vipo vya kuweka na kukopa, vikoba, tunafahamu nafikiri ni kitu ambacho kimekuwa kikifahamika sana sasa hivi nchini Tanzania. Uingie sehemu ambao unaweza ukapata wenzako wana maono sawa na wewe, mkaweka mkakopeshana, ni namna mojawapo pia ya kuweza kujipatia mtaji. Fema Radio Show iletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue ACT kwa maana ya Agriculture Council of Tanzania pamoja na TAHA ambao ni Tanzania Horticulture Association. Na hapa studio basi ulikuwa nami Rebecca Gyumi. Leo Mohamed naona ameamua mwenyewe kwenda ground kabisa, alikuwa Mbeya huko. Ila wiki ijayo nini? Fresh tutakuwa naye. Mpaka wiki ijayo, asante sana kwa kunisikiliza.
www.feminahip.or.tz.